Jinsi nilivyoanza kuumwa, yaani upele ulitokea mwili mzima, maana ule upele ukawa unawasha, ukawa unaniwasha, baada ya muda ikazidi kuwa inaongezeka, ndo ule upele ukawa unatoa maji maji, maana yaani na ngozi ikaanza kubadilika. Hapo ni kama miaka mitatu, kama miaka mitatu ngozi ikaanza kubadilika, na pia ngozi ikaanza kujikunja, na maana mpaka yani mwili wote ulibadilika, ukajikunja, humu mikononi kukajaa, usoni mpaka macho yalitaka kuziba. Lakini baada ya hapo nilikaa nyumbani, wazazi walihangaika hapa na pale kunipeleka hospitali. Hospitali kule kwetu nikienda ugonjwa hauonekani. So unajua kama huko kwetu kijijini, ina maana walipoona hospitali ugonjwa hauonekani, kwenye hawa waganga wa kienyeji kunipeleka kule, wakawa wanatudanganya kwamba sisi huyu tunaweza kumtibu, na maana tukienda pale anatupa madawa, yaani ile dawa ni kizira, ndo kama vile nazidi kuongeza
Hizo dawa za waganga.
ndo nazidi kuongeza kabisa. Na maana nilikaa nikateseka kwenda kwa waganga huko na pale, ikashindikana. Mpaka ikafika hatua nikasema kwamba mimi mniache, mimi kwa waganga nimetosha, na maana waganga wengine kidogo waniue. Mpaka nikasema mimi tena kwa waganga nimetosha, mniache tu nife. Kama Mungu aliyoniumba mpaka sasa niko hapa, mwache tu mimi nimeacha tena kwenda kwa waganga, niende tu niwe na sali, kama nikufa nifie kwa Mungu tu. Mungu yeye ananiona, lakini kwa waganga mi tena siendi. Yaani nyumbani kwanza nilikuwa bado nyumbani, yaani walikuwa wananiogopa, na maana nilikuwa sichezi na watoto wenzangu. Hata wageni wakija pale nyumbani wakiniona, hata kama ni watu wakubwa, sio watoto tu waliokuwa wananiogopa, hata watu wakubwa walikuwa wakiniona wananikimbia. Ina maana nilikuwa nakosa mpaka amani, nakaa ndani, sitoki nje. Na maana kama nikitoka nje watu nyumbani pale hawaji, wananiogopa kwa jinsi nilivyokuwa. Lakini mpaka sasa kwa hii hali nilionayo, yaani kwanza cha kwanza kabisa namshukuru huyo Mama Samia. Cha kwanza, yaani hata hapa ingekuwa inawezekana, nilikuwa natamani nimuone kwa macho kwa jinsi alivyonisaidia. Na maana mimi kwa maisha ya nyumbani tumehangaika hapa na pale, lakini imeshindikana. Yeye mpaka muda huu unavyoniona mimi mikono hii nashika sasa hivi kitu ugali nakula na mikono, mpaka sura kama unavyoniona hapa. Niko vizuri, naongea na watu wenzangu, unaniangalia na mimi nawaangalia. Yaani hapo, yani nilitamani nimuone kwa macho, yeye analinganaje? Na maana huko kwetu kuna watu wenye hela, lakini walishindwa kunisaidia. Yaani huku na pale nimehangaika, watu wananiangalia hivi hivi, lakini yeye mpaka amenisaidia muda huu mimi niko hivi. Yaani natamani nimuone kwa macho. Nani natamani sana nimuone. Ina maana mimi pasingekuwa yeye, mimi nisingekuwa, yaani mpaka muda huu mimi sidhani kama ningekuwa hai. Kwa sababu yani kulingana na maisha yetu, mpaka ilifika hatua tukakata tamaa. Wazazi wakasema, we bana, sisi tumefika mwisho, tumeuza kila kitu kwa ajili yako, imeshindikana. Kuna wengine wakubwa zangu wamekatishwa masomo kwa ajili yangu, ili mimi angalau wakiuza kitu fulani angalau naweza kupona au nikapata wafadhali, lakini ndo imeshindikana, ikawa imeshindikana. Ndo toka nimefika, nimeletwa huko na Mama Samia Rais. Yaani namshukuru sana mpaka unavyoona hivi nilivyo. Yaani cha kwanza nilivyoshukuru kwa sababu huko nyumbani kwetu walikuwa hawajajua tatizo ni nini, lakini aliponileta hapa wamegundua ugonjwa ni nini na kinachonisumbua ni nini. Nilisikia Rais Samia anapita pale Nyakanazi, na maana na mimi kwetu ndo pale pale Nyakanazi, Na maana alikuwa anapita pale pale kuelekea wapi? Huku Kigoma kuzima mwenge. Ndio maana kuna ndugu zangu pale. Na maana wazazi walinikataza kwamba wewe usiende na hali hiyo ulionayo, watu naona wanakukimbia, utaenda huko kufanya nini wewe? Watakupiga. Lakini mwingine kaka yangu ambayo ni huyo hapo, ndo nikamuuliza, akaniambiaje kwamba wewe bana, nenda uende itakavyokuwa iwe, lakini mi nachojua anaweza kukusaidia. Na mimi kweli niliamka usiku sana ili wazazi wasinione, maana kama wangeniona wangenikataza. Ndio maana nikaanza safari ya kwenda. Maana nilifika muda pale nikakaa pale pembezoni ya barabara, ndio ule muda msafara wako unapita, yale magari yale yanayosimama pale, ule msafara wake, ndio wakaniona wale waliokuwa wanaongozana naye, wakaniuliza maswali kwamba wewe una wazazi? Nikasema wazazi ninao. Wakaniuliza walikuzaa? Nikasema yani walinizaa kabisa. Wakaniambia kwamba dogo, tuambie kama ni mama yako wa kambo au baba yako wa kambo, tuambie, maana mtu aliyekuzaa hawezi kukuacha ukawa hivyo na hangaika. Nikamwambia yani wamehangaika imeshindikana. Hasa kuna huku waliokuwa naongozana nao ni dokta, ndiye aliyenishika kwenye ngozi yangu, akasema huyu itakuwa ni ugonjwa wa ngozi. Na kama alivyosema, ndio maana akasema ye mwenyewe akasema huyu akienda Muhimbili wanaweza kujua tatizo lake ni nini. Na kweli alichosema ugonjwa wa ngozi, yani sisemi uongo, na madaktari wangu hawa hapa, hawa ndio kila kitu, yani katibia matibabu yangu. Yani nawashukuru kwa kazi njema, kwa kazi njema wanavyonihudumia, wana upendo, yani wana moyo wa huduma kwa kweli, yani wanajali wagonjwa, yani wamenisaidia kwa kila kitu, mpaka unavyoona mimi hapa niko hivi. Yani hii mikono ilikuwa hivi haikunjuki, lakini sasa hivi nanyosha, nashika kitu. Yani hapa, yani rais nilitamani nimuone, yani natamani nimuone kwa macho, yeye analinganaje? Yani naomba kabisa munisaidie nimuone, kwa sababu maisha yetu, kwa jinsi ya maisha yetu yalivyo, mimi sidhani kama ningefika huko. Yani sidhani kama mimi yani sidhani kwamba hata kama ningepona. Yani kwanza mimi nilikuwa, yani nilifika hatua nikasema mniache nife. Lakini mniache nife kwa jinsi ninavyohangaika. Mimi kama kupona nimeshashindikana tena. Lakini kwa sababu hiki mlichogundua kuleta hospitali, yani nawashukuru sana. Yani muendelee kutusaidia sisi maskini, muendelee kutusaidia. Sasa hivi niko vizuri kabisa. Kama unavyoniona hivi nilivyo. Kama zamani ungeniona we mwenyewe hapa ungesema kwamba hapa ninavyojiona mimi nimepona kwa jinsi nilivyokuwa. Mimi hapa nimepona kabisa. Na maana sasa hivi niko vizuri kabisa. Kama unavyoniona hivi nilivyo. Kama zamani ungeniona we mwenyewe hapa ungesema kwamba hapa ninavyojiona mimi nimepona kwa jinsi nilivyokuwa. Mimi hapa nimepona kabisa. Na maana hivi vidole vinaonekana, na maana magamba yote, ngozi zote zilizokuwa hapa zimeganda. Yaani mpaka hii ngozi ilikuwa imelala karibu na macho hapa. Lakini sasa hivi imeshaisha, haipo tena. Mimi nikirudi nyumbani nilikuwa napenda nisome. Yaani munisaidie nisome angalau na mimi kwa baadaye nije kusaidia na mimi kama mlivyonisaidia, nije kusaidia na mimi wengine. Yaani munisaidie, na waomba munisaidie. Mimi yaani kwa sababu mimi kitu nachopenda nilikuwa naomba, yaani cha kwanza angalau, yaani mimi kama ninavyofikiria kitu ambacho napenda, nilikuwa nataka kuwa yaani dereva. Na maana hata kama nikikuta na shida namsaidia.
Hicho ndio naomba yani mnisaidie. Mimi nawashauri kwa watu wenye uwezo wawasaidie kwa wale ambao hawana uwezo, na wao sio kwamba wanataka kuwa hivyo, lakini na wao wanataka kuwa na uwezo, lakini hawajafanikiwa. Watusaidie, wanapomwona mtu ana shida wamsaidie. Ina maana mtu anaweza kuwa na pesa, anamuona fulana anaumwa, asimsaidie. Na maana kama mimi hapa, yani kwa mazingira ya huko nyumbani kuna wenye pesa lakini walishindwa kunisaidia. Mpaka mimi naona huyo rais amenisaidia. Kwanza nilikuwa naomba nimuone yeye analinganaje. Na maana kuna wenye pesa lakini walikuwa wananiangalia tu, hawajanisaidia chochote. Yaani nilikuwa naomba wenye pesa watusaidie sisi ambayo hatuna uwezo, watusaidie. Yaani waendelee na moyo huo huo kama mimi walivyonihudumia, wote wazidi kutuhudumia. Yaani wasikate tamaa, wazidi kutuhudumia. Ina maana yaani hakuna mtu mwenye ujasiri kama nesi. Kama mimi nilivyokuwa mtu wa kawaida singenishika, lakini manesi hao walinishika kwa upendo, wamenihudumia, yaani wana upendo mkubwa mno. Mimi familia yetu kwa upendo walio nao walikubali kweli kukatishwa masomo kwa ajili yangu, na maana walikuwa wakiniona kweli nahangaika, walijifikiria sasa sisi kweli tuendelee kusoma na mdogo wetu anaumia hivi, bora tuache, lakini angalau tumsaidie. Lakini mpaka hapa walijitahidi kunisaidia, lakini ikawa imeshindikana. Ina maana wazazi yani wamepambana kwa hapa na pale, wamehangaika huku na kule kwa ajili yangu, lakini ikawa imeshindikana. Wameuza maeneo yote ya nyumbani, mashamba tuliokuwa tukilima wameuza, yani mpaka maeneo karibu ya nyumbani wameuza kwa ajili yangu. Ina maana mpaka kula, mpaka sasa hivi sidhani kama nyumbani pako vizuri, kwa sababu hali niliyoiacha nyumbani sidhani kama sasa hivi bado iko vibaya, sababu mimi nimemaliza kila kitu kilichokuwa kama msaada wetu, nimemaliza. Wameuza kila kitu kwa ajili yangu,